Habari za muda huu mtazamaji wa Tumaini Television, bila shaka hujambo na karibu katika Tumaini Habari. Miongoni mwa yale ambayo tumekuandalia siku ya leo ni pamoja na Rais Samia apitisha jina la Profesa Janabi kuwania nafasi ya ukurugenzi WHO. Jaji mkuu azitaka mahakama nchini kufuata utendaji kazi wa vituo jumuishi. Waziri Mkuu Netanyahu afikishwa mahakamani kwa tuhuma za rushwa. Na katika habari za michezo na burudani, majeruhi waliopona Yanga kuivaa TP Mazembe hapo Jumamosi. Na mtazamaji, mimi ni Eva Anthony Kazimoto, karibu tuanze Tumaini Habari, lakini unaweza kutufuatilia mubashara kupitia mtandao wetu ya YouTube kwa kuandika Tumaini_TV, hapo unatufuata vizuri. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewaapisha viongozi wateule Ikulu ndogo ya Tunguu Zanzibar na kuwahusia kuwa kila mmoja kulingana na nafasi aliyopewa wanatakiwa kufanya kazi kwa bidii, kwani mabadiliko hayo ni uboreshaji wa mambo muhimu katika sekta mbalimbali hapa nchini.
Ombi langu kwenu mlio hapa na mnaokwenda kwenye maeneo mapya, najua mlijijenga vizuri kwenye mawizara yenu mliokuwepo, na wengine mmebadilishwa kwenda wizara zingine, lakini serikali ni ile ile, sheria ni zile zile, majukumu tu yanabadilika. Naomba mkawatumie ipasavyo mnaowakuta kule, makatibu wakuu na wataalamu mnaowakuta kule.
Pia Rais Samia ametumia na hadhira hiyo kupitisha jina la mkurugenzi wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi kuwania kinyang'anyiro cha nafasi ya WHO ili kuziba nafasi ya aliyekuwa mkurugenzi mteule wa kanda ya Afrika marehemu Dr. Faustin Ndugulile.
Kuteua kuwa mshauri wa rais mambo ya afya, lakini bado nataka utupe jicho Muhimbili. Lakini jengine tatoa siri ya papa. Tumeangalia CV nyingi, nilikuwa na CV kama 5 za wenzio, tukaona yako tunaweza kuipeleka kwenye competition ile ya WHO. Kwa hiyo tunakutayarisha kwenda huko. Wakati ukifika tutapeleka huko CV yako na tutakuingiza kwenye competition. Kwa from now onwards jiandae kwa hilo. Pamoja na ushauri wa rais, lakini tunakuelekeza huko pia. Kwa hiyo jiandae kwa hilo.
Na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema kituo jumuishi cha masuala ya familia Temeke ni miongoni mwa vituo jumuishi vilivyopo nchini vinavyoongoza kufanya kazi kwa kiwango kikubwa na ndio kituo kinachoongoza kwa kutembelewa na wageni kutoka nje wanaofika kwa ajili ya kujifunza namna kinavyofanya kazi na kuzishauri mahakama zote nchini kufuata utendaji kazi unaofanywa na vituo jumuishi. Hii hapa ni taarifa yake Innocent John inafafanua zaidi.
3, 2, 1. Mheshimiwa mgeni rasmi anapigiwa makofi yetu. Ripoti imezinduliwa rasmi ya kituo.
Ni katika uzinduzi wa ripoti ya miaka mitatu ya utendaji kazi wa kituo jumuishi cha masuala ya kifamilia iliyoenda sambamba na kongamano la miaka mitatu ya kituo hicho jumuishi toka kuanzishwa kwake. Tukio hilo limefanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi katika uzinduzi huo na kongamano hilo ni Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma. Kupitia tukio hilo, Profesa Juma amesema katika suala la utoaji haki kwa wananchi, kundi la viongozi wa dini lina msaada mkubwa katika kuhakikisha mahakama inatoa suluhu kwa wananchi.
Na ukiangalia idadi ya suluhu ambayo wanasimamia pengine ni nyingi zaidi kuliko migogoro inayoletwa mahakamani. Ni kwa sababu tu hatuweki kumbukumbu za kitakwimu, lakini unakuta migogoro mingi sana huwa inaishia katika ngazi ya viongozi wa dini. Hivyo hao vile vile ni muhimu na ni wadau muhimu sana katika shughuli za utoaji haki.
Pia Profesa Juma ametumia fursa ya tukio hilo kukipongeza kituo hicho kuwa ni kituo bora na cha mfano, na ndiyo maana kimekuwa kikitembelewa na wageni kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali.
Mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Dunia ambaye alikuwa akishughulikia maendeleo ya kisera na ushirikiano, anaitwa Bi Mari Pangestu, alitembelea kituo jumuishi. Hakuamini alichokiona. Alisema kwamba dunia lazima ije Temeke ijifunze, kama ambavyo sisi tulijifunza kutoka katika maeneo mengine dhana ya vituo jumuishi. Tumeweza kutekeleza ile dhana na sehemu nyingine wanakuja sasa kuweza kujifunza.
Katika hatua nyingine, amesema kuna faida nyingi ambazo zimepatikana kutokana na kuanzishwa kwa vituo jumuishi hapa nchini, ikiwa ni pamoja na wananchi kupata huduma kwa urahisi na haraka.
Mara ya kwanza tunakuja na dhana mpya kwamba unapata kila kitu katika sehemu moja, sio tu ngazi zote za mahakama katika sehemu moja, bali vile vile unapata wadau wote ambao ni muhimu. Ukitaka msaada wa kisheria, kuna wadau wanatoa msaada wa kisheria. Ukitaka benki, ukitaka ustawi wa jamii, wote unawapata katika eneo moja.
Kutokana na vituo vilivyopo nchini kwa sasa kufanyia vizuri ambavyo viko 6, Jaji Mkuu amesema Benki ya Dunia imeridhia kutoa ufadhili wa ujenzi wa vituo vingine 9 katika mikoa mbalimbali nchini kama ambavyo anafafanua.
Hoja ikiletwa ya kujenga vituo jumuishi 9, hiyo hoja inakubalika kwa haraka zaidi. Hivyo vituo vinajengwa katika maeneo ya Songea, Singida, Lindi, Njombe, Songwe, Pemba. Kwa hiyo maeneo 9 yanapata majengo.
Kongamano la miaka mitatu ya kituo jumuishi cha masuala ya kifamilia limeenda sambamba na kauli mbiu isemayo wajibu wa mahakama na wadau katika kuongeza kasi ya upatikanaji wa haki katika mashauri ya mirathi, ndoa, watoto kwa njia ya usuluhishi kupitia mifumo ya TEHAMA.
Na shukrani sana Innocent John kwa taarifa hiyo. Viungo vya binadamu anayekadiriwa kuishi zaidi ya miaka 100 iliyopita vimeonekana katika mapango yaliyopo shehia ya Kangagani, wilaya ya Wete, katika eneo la mradi wa usambazaji wa maji kwenye mashamba ya wakulima. Viungo hivyo vimeonekana wakati wa zoezi la kufanya usafi kwenye mapango hayo kwa ajili ya uwekezaji wa shughuli za kilimo katika maeneo hayo. Kutoka Pemba, hii hapa ni taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya hiyo Abdalla Rashidi Ali akizungumza katika eneo hilo ameitaka Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kufanya utafiti wa kina kuhusu viungo hivyo pamoja na kuyaendeleza maeneo hayo ili yatumike kwa ajili ya kuchangia pato la nchi.
Ni kiumbe cha muda mrefu sana ambacho kinaweza pengine tukakifanyia huu utafiti ambao tumesema, ikiwa itakuwa ni ile miaka ambayo tunakuwa tunaitumilia, tunaweza kukiweka katika kumbukumbu zetu maalum kwa ajili ya shughuli zetu maalum katika mahitaji yetu.
Afisa kutoka ofisi ya Mufti Sheikh Saidi Abdalla Nasoro amesema tukio hilo linapaswa kutumika kama fundisho kwa mwanadamu, huku Yusufu Haji Khatibu, afisa kutoka Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, ameahidi kufanya uchunguzi wa kina haraka kwa lengo la kubaini umri halisi wa binadamu huyo.
Tulichukueni tokeo hili kama ni muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu, lakini vile vile ni darsa na mazingatio makubwa. Tizama miaka yote hiyo, lakini bado tu unaona maumbile ya mwanadamu yamekaa kama vile vyo.
Maiti imepatikana, lakini pia tutaangalia ukubwa wa maumbile ya hichi kiumbe ambacho kimepatikana.
Viungo hivyo vimechukuliwa na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa kitaalamu. Taarifa kutoka Pemba imesomwa studio nami Ana Hangwa, Tumaini Habari.
Naam, ni taarifa yake Masanja Mabula kutoka Pemba na imesomwa hapa studioni. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Daniel Mushi amesema katika suala zima la maendeleo, teknolojia ikitumika vizuri ina mchango mkubwa katika kuleta mabadiliko nchini na duniani kwa ujumla kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo ili Tanzania isiachwe nyuma. Hapa ni taarifa zaidi kutoka huko mkoani Morogoro.
Teknolojia ina fursa kubwa sana ya kuharakisha maendeleo kama ikitumika ipasavyo, na ndio maana kama serikali na kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba elimu tunayoitoa sasa inaendana na mabadiliko ya teknolojia hapa duniani.
Akizungumza katika kongamano la tatu la kimataifa la vyuo vya elimu ya juu vya ndani na nje ya nchi lililoandaliwa na Chuo Kikuu Mzumbe, Profesa Mushi amesema teknolojia ikitumika vibaya inaweza kuiumiza jamii na ikitumika vizuri inaleta maendeleo kwenye jamii, na ndio maana serikali inazingatia hilo.
Teknolojia ikitumika vibaya inaweza ikaiumiza jamii, lakini ikitumika vizuri inaweza ikaifaidisha jamii. Na ndio maana tukiwa na wataalamu wenye ujuzi watatusaidia kama nchi kung'amua ni teknolojia zipi tuzitumie na tuzitumieje ili tuweze kupata faida na kuweza kuepukana na madhara yanayotokana na teknolojia.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe Profesa William Mwegoha amesema ulimwengu unabadilika sana na kueleza muktadha wa dhana ya taaluma za maendeleo na changamoto mbalimbali, hivyo taaluma za maendeleo ni muhimu kupitiwa ili kuweza kuendana na mabadiliko ya dunia kwa kuwa ni muhimu, huku mkurugenzi wa taasisi ya taaluma za maendeleo Chuo Kikuu Mzumbe Profesa Elizabeth Lulu Genda na Dr. Leonas Mujwahuzi kutoka taasisi ya taaluma za maendeleo Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM wanatoa mtizamo wao kuhusu kongamano hilo.
Tunapokutana mara kwa mara tunapeana uzoefu, kwa sababu sisi ni watu tofauti pia tunapeana uzoefu wa jinsi ya kuyapeleka ya masuala vizuri, lakini lengo hasa ikiwa ni kumlenga Mtanzania kujitambua na kujua kwamba maendeleo yanamhusu yeye binafsi, lakini pia maendeleo ya viti, lakini pia kutunza zile rasilimali ambazo tumepewa kama nchi. Tunapokutana mara kwa mara tunapeana uzoefu, kwa sababu sisi ni watu tofauti pia tunapeana uzoefu wa jinsi ya kuyapeleka ya masuala vizuri, lakini lengo hasa ikiwa ni kumlenga Mtanzania kujitambua na kujua kwamba maendeleo yanamhusu yeye binafsi, lakini pia maendeleo ya viti, lakini pia kutunza zile rasilimali ambazo tumepewa kama nchi.
Zile kozi zote na programu ambazo ziko katika vyuo vikuu, hakuna programu ambayo haihusiani na maendeleo. Kama mtu anasoma elimu, kama mtu anasoma afya, kama mtu anasoma mambo ya madini, mwisho wa siku atakuwa anaelekea kwenye maendeleo. Kwa hiyo tumeona kitu kinachoitwa stadi za maendeleo iwe ni ajenda yetu kubwa kwa vyuo vikuu vya Tanzania.
Teknolojia inabadilika sana. Kwa hiyo kwa kuwa inabadilika sana, maana yake ni kwamba sisi kama Watanzania, lakini sisi pia kama wasomi tunatakiwa tuendane na teknolojia tu. Wataalamu wanataka kuongelea pia kuhusu kwa mfano mabadiliko ya teknolojia kwenye upande wa TEHAMA.
Kongamano hilo ni la tatu kimataifa, linafanyika kwa siku mbili na kwa mwaka huu limeandaliwa na Chuo Kikuu Mzumbe na vyuo vingine vilivyoshiriki ni pamoja na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili MUHAS na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Na katika kongamano hilo takriban mada saba zitawasilishwa. Taarifa kutoka Morogoro imeripotiwa nami Selina Matuja, Tumaini Habari.
Na taarifa kutoka mkoani Morogoro imesomwa hapa studioni, na mara hii tunaelekea huko mkoani Geita ambapo wananchi wa kata ya Muganza wilaya ya Chato mkoani Geita wamejitokeza kwa wingi kununua majiko ya gesi yanayotolewa na serikali kwa bei ya ruzuku ya 50% kupitia wakala wa nishati vijijini REA. Hii hapa ni taarifa yake Joel Maduka na inafafanua zaidi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, Martha Dionizi, Meridiana Chibuga na Masora Majula, wakazi wa Muganza, wameelezea kuwa hatua hiyo itasaidia kuboresha maisha hasa kwa kupunguza utegemezi wa mkaa ambao umekuwa ukichangia uharibifu wa mazingira.
Mmefanya vizuri kutuletea haya majiko. Wanawake tunateseka sana kupikia mkaa. Sasa hivi tumepata unafuu wa kupikia gesi.
Kwa hii fursa tuliyoipata kwa siku ya leo, tunashukuru sana kama sisi wakina mama ambao tulikuwa tunatumia muda mwingi, unaenda shamba, unarudi, unafika uanze kukata kuni, wakati mwingine hauna, ukatafute kuni uje upike, muda unaenda. Lakini kwa kitu tulichokipata kwa siku ya leo ni fursa tumepata. Unaenda shamba, unakuja unatumia kwa muda mfupi, mambo yanaenda yanakuwa sawa.
Yaani tunafurahi kupata hii nishati ya gesi. Kwa hiyo nadhani itakuwa imetupunguzia kwa vile Tulikuwa tunatumia sana mkaa, kwa hiyo naamini sasa kupitia hii gesi mambo yatakuwa yanaenda sawa.
Mhandisi wa miradi wa REA Francis Manyama amesema matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia kama gesi yana faida nyingi ikiwemo kulinda afya za watumiaji na kupunguza uchafuzi wa mazingira.
Pale ambapo wananchi wanaweza wakanufaika katika kutumia nishati safi na salama ya kupikia, ambapo wananchi walikuwa wanatumia muda mwingi kwenda katika mapori kukusanya kuni na pia kuacha kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kutumia muda huo katika kutafuta kuni. Vivyo hivyo, sambamba na hayo, mama zetu nyumbani, dada zetu, bibi zetu walikuwa wanatumia muda mwingi sana katika kuandaa chakula, ambapo haya matumizi ya gesi ya kupikia yanarahisisha, baada ya kutumia muda mrefu unatumia muda mfupi.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Muganza Emmanuel Mwita amepongeza juhudi za serikali, lakini ameomba idadi ya majiko ya gesi iongezwe ili kukidhi mahitaji ya wakazi wa kata hiyo ambao ni zaidi ya watu 42,700.
Kata yangu ukiangalia, mimi ni kwanza nashukuru sana, niwapongeze REA kwa zoezi zuri zuri sana walilofanya hili kwenye kata yangu kwa majiko yaliyokuja. Mfano ukiangalia, mimi nijaribu kuuliza, wakaniambia mkoa wa Geita tu umepangiwa majiko 16,000, lakini wilaya yetu ya Chato imepangiwa majiko idadi yake ni 3250. Yaani majiko 3250, lakini ukiangalia kwenye kata yangu tu hata majiko 4000 bado hayatoshi.
Kwa mujibu wa taarifa ya ofisi ya makamu wa rais inayojishughulisha na mazingira, Tanzania inapoteza zaidi ya hekta 4,000 za misitu kila mwaka kutokana na ukataji wa miti kwa ajili ya kuchoma mkaa. Hali hii inachangia kuzalisha nishati chafu na kuharibu uoto wa asili. Mpango huu wa majiko ya gesi ni moja ya hatua muhimu za kupunguza tatizo hilo na kuhakikisha maendeleo endelevu.
Mara hii tunaelekea huko mkoani Mbeya ambapo zaidi ya rufaa 4,000 zimefanyika tangu kuanza kwa mpango wa usafiri wa bure unaofahamika kwa jina la M-Mama, mpango ambao umeanza Aprili 15 mwaka 2023 mkoani Mbeya. Anthony Komba kutoka mkoani humo na taarifa zaidi.
M-Mama ni mkakati wa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga ndani ya siku 28 na ni mpango ambao unasaidia kutoa usafiri wa bure kwa kina mama wajawazito, akina mama ambao wamejifungua ndani ya siku 42 na watoto wachanga ambao hawajafikisha siku 28 ambao wana viashiria vya hatari za kiafya. Edith Sanga ni mratibu wa M-Mama mkoa wa Mbeya na hapa anaeleza wanufaika wa mpango huo.
Tukija kwa wanufaika wa moja kwa moja ni wale wakina mama wote wajawazito, lakini na waliopo kwenye uchungu na kujifungua, na wale wote ambao wamejifungua kuanzia siku 0 mpaka siku 42. Lakini tukija kwa upande wa watoto ni mtoto mwenye siku 0 mpaka siku 28. Mpango ndio umejikita. Na kwa nini umejikita hapo? Tafiti zimeonyesha ni kipindi ambacho wakina mama wengi wanapoteza maisha na watoto wengi wanapoteza maisha ukilinganisha na makundi mengine ya umri tofauti na huu niliotaja.
Akaeleza pia wanufaika wanatakiwa kuwa na sifa gani ili wapate huduma hiyo ya M-Mama.
Kija kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya ya uzazi na mtoto, kwa lugha ya kawaida tumesema kliniki, tumezoea. Kule tuna wakina mama, wateja ni wengi wanakuja, lakini wanapokuja kwetu kuna elimu za afya ambazo tunazitoa. Na kuna kitu tunaita vidokezo vya hatari wakati wa ujauzito, lakini kuna vidokezo vya hatari mama huyu akishajifungua, na kuna vidokezo vya hatari kwa mtoto mchanga ambaye amezaliwa. Kwa hivyo ndivyo vinavyotuongoza kuwa sasa huyu mteja akiwa nyumbani, tunavyowafundisha kule kliniki, anapokuwa nyumbani akiona mfano dalili mojawapo, anapiga hiyo namba 115 kwa ajili ya kupata msaada wa usafiri wa dharura.
Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya Maisala Karume amesema tangu kuanza kwa mpango huo mkoani Mbeya zaidi ya rufaa 4,000 zimefanyika, kati yake rufaa zaidi ya 3,000 zimewagusa akina mama wajawazito na akina mama waliojifungua ndani ya siku 42, huku akieleza faida za mpango huo.
Mpaka sasa hivi tunapotoa hii taarifa tumeweza kufanya rufaa zaidi ya 4,500 tumeweza kuzifanya hizo rufaa kuwasaidia. Katika hizo kina mama zaidi ya 3,800 na watoto Zaidi ya 1000 wameweza kuwaishwa. Na bila mama kuna baadhi ya watu tungeweza kuwapoteza, yani ile wanasema maternal outcome ingeweza kuwa mbaya zaidi. Kuna watu tumeshukuru, kuna watu walikuwa wanakaribia kupoteza watoto, tunaita near miss, lakini kwa kupitia mama tumeweza kufanya utaratibu wa rufaa kwa dharura wakaweza wakafika.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilianzisha mpango wa M-Mama mwaka 2013 kama mpango wa majaribio wa kuratibu usafiri wa haraka wa kuaminika kwa akina mama wajawazito, akina mama waliojifungua ndani ya siku 42 na watoto wachanga wenye siku zisizozidi 28 tangu kuzaliwa, ambapo hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 2023 mpango wa Mama ulisambaa nchi nzima, ukielezwa kuwa umesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, lakini pia watoto wachanga. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Anthony Komba.
Na mtazamaji, na kwa simulizi hiyo basi tunapata wasaa wa kwenda mapumziko mafupi. Tutarejea hivi punde, ni kusihi endelea kubaki nasi. Na mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Tumaini Habari. Waweza kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube kwa kuandika Tumaini_TV. Hapo unakuwa unatupata vyema. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, na mara hii tunaelekea huko mkoani Tanga ambapo viongozi wa vijiji na kamati za shule zimetakiwa kuweka mpango kazi ambao utakaowashirikisha wananchi kuwezesha wanafunzi wa shule zote wilaya ya Mkinga mkoani Tanga wanapata chakula cha mchana, kwani kwa kufanya hivyo itasaidia kuongezeka kwa ufaulu na kupunguza utoro. Taarifa zaidi na Dominic Maro kutoka huko mkoani Tanga.
Maelekezo hayo yametolewa na mkuu wa wilaya ya Mkinga mkoa wa Tanga Gilbert Kalima, ambapo amesema takwimu zinaonyesha kuwa wanafunzi wakipata chakula mashuleni kasi ya kujifunza inapanda.
Kuhakikisha tunaweka mikakati ya kuwezesha shule zetu kupata chakula kwa ajili ya wanafunzi wetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunaongeza ufaulu wa watoto wetu katika mitihani yao. Lakini kwa kufanya hivyo, utafiti umeonesha umepunguza pia utoro wa wanafunzi katika shule zetu zote. Wanafunzi watakuwa wanahudhuria kwa wingi kwa sababu wanajua kwamba watakapokwenda shule, pamoja na mambo masomo watakayoyapata vizuri, lakini pia watapoweza kupata chakula ambacho kitawafanya wawe na nguvu na kuendelea kusikiliza masomo vizuri. Kwa hiyo nitoe wito kwa halmashauri za vijiji zote. Tumepata heshima, wananchi wetu wametuchagua katika uchaguzi huu. Sasa ajenda kubwa ya kwanza tuanze nayo ni kuweka mikakati ya kuhakikisha shule zetu zinatoa chakula cha mchana kwa watoto wetu ili kuongeza ufaulu wa watoto wetu katika.
Aidha, Kalima amewapongeza wadau mbalimbali wanaojitoa kusaidia huduma za kijamii likiwemo shirika la World Vision ambapo wamekuwa wakitoa vyakula mashuleni, ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya elimu, huku kaimu mkurugenzi wa wilaya Mkinga Omari Mashaka ametoa faida ya wanafunzi kupata vyakula mashuleni.
Tuendelee kuwapa ushirikiano wenzetu wa World Vision pale wanapokuja kuona namna gani wanatuunga mkono katika kuwezesha kutatua kero mbalimbali katika shule zetu. Tunawashukuru sana. Mmefanya kazi katika vijiji 28, kata 4, na katika vijiji hivi mmefanya kazi mbalimbali za kutiliwa mfano.
Chakula kina uhusiano mkubwa sana na tendo la kujifunza. Sisi walimu tunafahamu kwamba unapofundisha mwanafunzi akiwa na njaa hawezi kuwa na utulivu, na mwisho wa siku lengo ambalo mwalimu amejipangia kuhakikisha mwanafunzi analipata haliwezi kutimia kama lilivyokusudiwa.
Endapo serikali ikiendelea kusimamia mipango na mikakati ya wanafunzi kupata chakula mashuleni, itasaidia watoto watokao kwenye kaya maskini kusoma bila kikwazo chochote. Nikiripoti kutoka wilayani Mkinga mkoa wa Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Na shukrani sana Dominic Maro kutoka huko mkoani Tanga.
Na mara hii tunaelekea huko mkoani Morogoro ambapo jeshi la polisi wilayani Malinyi mkoani Morogoro limesema suala la ulinzi na usalama ni jukumu la wote, hivyo kila mmoja anapaswa kuwajibika kwa nafasi yake ili kuhakikisha usalama unapatikana. Hii hapa ni taarifa yake Padre Nicholas Kyuko na inasomwa studioni.
Wito huo umetolewa na mkaguzi wa polisi kata ya Kilosa Mpepo Mwita Julius katika msako wa wezi walioiba ng'ombe katika kijiji cha Ihowanja wilayani Malinyi. Mwita amesema sungusungu wamesaidia kupunguza uhalifu na wizi na wamefanikia kurudisha mifugo iliyoibiwa kijijini hapo.
Wajue kwamba sungusungu wana umuhimu sana katika ulinzi na usalama. Sisi polisi hatutoshi, na jukumu la ulinzi na usalama ni jukumu la kila mtu. Ndio maana siku za nyuma ulikuja pale ukakuta tunaunda vikundi vya sungusungu, tunachagua viongozi wa sungusungu.
Mmiliki wa mifugo hiyo Kastori Kamguna aligundua mifugo yake haipo zizini na imeibiwa majira ya saa 4 usiku, hivyo kwa usaidizi wa sungusungu wa eneo hilo Shegela Masesa wamefanikiwa kuwapata mifugo hao. Pia majirani wamewashukuru sungusungu kwa kazi ya kufunga njia zote na hatimaye kuipata mifugo yote. Wakazi wa Ihowanja wanaiomba serikali kuongeza nguvu kwa askari sungusungu kwa kuwa wanadhibiti uhalifu.
Yaani mpaka saizi nafikia mpaka tunaishi hatuna amani. Hili tukio kwa sasa haraka haraka kwa mwaka ni tukio la pili. Awamu ya kwanza ishatoshwa ng'ombe kama 9 wa Banadeo Liombo na tuka 11 tukajaribu kufuatilia naye pia tukachemka. Lakini kwa awamu hii tunashukuru kwa ndugu zetu sungusungu kwa ushirikiano mpaka saizi tukuja kufight kwa kamata hao ng'ombe. Lakini serikali tunaomba waunge mkono hao sungusungu katika kijiji cha Ihowanja na kata Kilosa kwa Mpepo. Hali ni ngumu sana.
Naye mwenyekiti wa kitongoji hicho ameahidi kulishughulikia suala hilo la wizi katika eneo hilo hasa kwa vijana. Uongozi wa sungusungu hukaa vikao vya mara kwa mara kuimarisha ulinzi katika kijiji cha Ihowanja, Kilolero, Mabanda na Mwatisi ili kuimarisha ulinzi na usalama, kufanya doria nyakati za usiku na kukamata wahalifu na wezi wakishirikiana na polisi jamii. Taarifa kutoka Morogoro inasomwa nami Michael Ali, Tumaini Habari.
Askofu wa Jimbo Katoliki la Iringa Mhashamu Tarcisius Ngalalekumtwa amewataka waamini kujikita zaidi katika kuwaombea watawa, kwani wito wao waliouchagua una changamoto kubwa, hivyo wanahitaji msaada wa maombi kutoka kwa waamini. Taarifa zaidi na Johnson Danzi kutoka huko mkoani Iringa.
Ametoa wito huo katika adhimisho la misa takatifu ya kuweka nadhiri za daima kwa jumla ya watawa 35 wa shirika la Moyo Safi wa Bikira Maria Shim Brother, ambao wao walikuwa ni watawa 7, pamoja na shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ambao wao ni watawa 28.
Lengo lao na letu sisi wanakanisa wenzao, wazazi mliopo, ndugu walezi na sote pamoja, ni kuwaombea ili majitoleo hayo ya kiinjili ya Kristo ambaye alikuwa fukara, nao wanatamani kuwa huru na mambo haya malimwengu haya ambayo yanaelekea mara nyingine kumsahau Mungu. Wanataka kujitoa ili wawe na usafi kamili wa nafsi zao.
Sambamba na hilo, nao wakuu wa mashirika haya mawili, shirika la Moyo Safi wa Bikira Maria Shim Brother, Brother Barnabas Msagamasi pamoja na mama mkuu wa shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu walikuwa na haya ya kusema.
Ni baraka kubwa sana kwa shirika na ukweli inaongeza idadi kubwa ya wanashirika na utumishi ndani ya shirika na ndani ya kanisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, kuita vijana wengi waweze kujiunga na shirika hili. Tunataka kama shirika la kimishonari tuendelee kwenda majimbo mbalimbali na hata nje ya nchi hii.
Wazazi, baba, mama ni wa muhimu sana katika malezi ya miito, malezi ya wanandoa, Malezi ya watawa, malezi ya mapadre, malezi ya makatekista na malezi ya imani thabiti. Wazazi ni wa muhimu sana, familia ni za muhimu sana. Kwa hiyo kutokana na malezi ya familia, hiyo mito yote inaweza kutokea. Na ndiyo maana siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 12 2024, mito hii mitakatifu ya watawa 35 wakaweka nadhiri za daima kutokana na malezi bora ya familia.
Nao watawa waliofunga nadhiri za daima pamoja na wazazi walikuwa na haya ya kusema sambamba na kutoa wito wao.
Wajitahidi kumfuasa Kristo msulubiwa ili waweze kufikia lengo la maisha yao.
Kutaka kufika, ukipanga nifike mpaka pale, inatakiwa ufunge safari isiyo na mchepuko ndani yake. Kwa hiyo lazima uwe na malengo tuweze kufikia lengo unalotaka. Ndiyo.
Basi naendelea kuwaomba pia wazazi wengine waendelee kutoa watoto, kwani taifa la Mungu ndio utajiri wa pekee kabisa. Tusiendelee kuangalia mali za dunia hii, na hatimaye watoto wengi tunawapotosha na kuwaona kwamba pengine nadhiri kama hizi za kitawa pengine hazina thamani kwa watoto, lakini basi tuendelee kumtegemea Mungu zaidi ambaye ndio kiongozi wa kila jambo la hapa duniani.
Idadi ya watawa Jimbo Katoliki la Iringa inazidi kuongezeka na hivyo kupelekea miito mitakatifu kuongezeka ambao ndio msingi wa kanisa la kesho. Kutoka Iringa, Johnson Ndanzi, Tumaini Habari.
Shukran sana Johnson Ndanzi kwa taarifa hiyo. Wanaume wa Katoliki dekania ya Mtakatifu Monica Kibaha wamekumbushwa wajibu wao katika kulitegemeza kanisa na kuongeza uzao katika familia. Hii hapa ni ripoti zaidi.
Wakina baba, rudini kwenye familia, ninyi ni nguzo. Njooni kanisani, ninyi ni nguzo. Twendeni kwenye jamii, ninyi ni nguzo. Tunataka nguzo imara, thabiti.
Padre Erasto Kamugisha ni dekano wa dekania Mtakatifu Agustino Ukonga na ndiye mwezeshaji katika siku hiyo ya kufunga mwaka kwa uwaka dekania Mtakatifu Monica Kibaha. Hapa anawaomba wanaume wawe chachu ya kuvuta wanaume wengine katika kulijenga kanisa.
Tukianza pengine kuongelea habari za kanisa, labda za kumsema sema paroko kidogo pale, michango kanisani ni mingi. Sasa michango ni mingi, hutaki mjenge kanisa, msali chini ya mti. Mbona nyumbani kwako umejenga nyumba na familia yako mnakaa ndani? Mngekaa chini ya mti na familia. Ah, unajua michango mingi sana parokiani. Wewe unaenda kanisani unalisema vibaya kanisa mbele ya mwanaume mwenzio ambaye huwa haji kanisani, atakuja?
Mwanaume ni mtu mwenye heshima na adabu endapo atatumia muda wake kumtumikia Mungu na kupumzika na familia yake ili waweze kutengeneza familia iliyo na hofu ya Mungu.
Wakina baba, masikitiko yetu sisi makubwa pia kama mapadi ndani ya kanisa, hatuwaoni kanisani, na wakati mwingine kupitia wake zenu na wengine watoto wenu wanatuthibitishia pia hata nyumbani hampatikani. Tunabaki tuna masikitiko tukijiuliza, huwa mnapotelea wapi? Kanisani haupo, nyumbani haupo, wewe unapotelea wapi? Hauonekani. Ndio yule mtoto anaenda shule anapewa swali, andika wanyama watatu ambao wanatembea usiku. Mtoto anaandika panya, popo na baba. Baba huonekani.
Baada ya adhimisho la misa takatifu, mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Sixbert Koka amewataka wanaume wa Katoliki kulitumikia kanisa kwa kutoa michango na kusali, kwa kuwa ukiwekeza kwa Mungu hawezi kukuacha.
Tukimwamini na kumsujudia atatupenda zaidi, si ndio? Na tukifanya bidii atafanya nini? Atafungua milango. Sasa huwezi kufanya bidii wakati yeye mwenyewe anayetaka kufungulia mlango umemweka kando.
Adhimisho hili la misa takatifu ya kufunga mwaka kwa wanaume wa Katoliki dekania ya Kibaha ni utaratibu wa kila mwaka kwa uwaka wa dekania hiyo kwa kumtolea shukrani Mungu na kupanga mikakati ya mwaka ujao. Mary Yuda, Tumaini Habari.
Na mara hii tunaelekea huko Pemba ambapo operesheni maalumu ya kusaka zana haramu za uvuvi inayofanywa kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na taasisi ya Blue Alliance kisiwani Pemba, ikiwa na lengo la kudhibiti uvuvi haramu, imezaa matunda. Ni baada ya kufanikiwa kukamata mitego ya madema ya waya katika maeneo ya Fundo ambayo yalikuwa yakitumika kwa ajili ya uvuvi haramu. Taarifa yake Masanja Mabula inasomwa hapa studioni.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Wete, katibu tawala wilaya hiyo Mkuu Fifaki Ali amewataka wavuvi kufuata sheria kwa kujiepusha na zana ambazo sio rafiki wa mazingira na viumbe vya baharini ili kuweza kulinda rasilimali za bahari.
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba na wavuvi wote wale ambao wanatumia bahari, kwanza tunatakiwa tuyahifadhi mazingira ya bahari ili tuweze kuvuna zaidi au samaki. Lakini mbali ya hayo ni kwamba wananchi nao pia au wavuvi tunatakiwa nao tutumie zana bora za kisasa zote ambazo zinakubalika katika matumizi ya uvuvi, sio tutumie malema waya. Hii ni mara pili kwa Blue Alliance kukamata haya malema.
Kwa upande wake, afisa kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu Suleimani Ali Hamedi amesema kuwa kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2010 inazuia baadhi ya mitego kutumika ikiwemo mademo ya waya, kwani yanaharibu mazalia ya samaki na viumbe wengine wa baharini.
Kwamba kuna zana ambazo hazikubaliki kisheria, miongoni mwao ni haya mademo. Na katika zoezi letu la doria tuliweza kuelimisha jamii juu ya masuala ya matumizi sahihi ya rasilimali bahari. Tunapohifadhi, tunapotumia zana ambazo zinakubalika, tunaongeza uhifadhi wa hizo rasilimali za bahari ili kutumia leo na kesho kwa vizazi ambavyo vinakuja. Na tunapoendelea kuharibu, tunaweza kuathiri sisi wenyewe hali ya kiuchumi, lakini pia na kijamii.
Awali meneja wa hifadhi Peka na mkuu wa operesheni kutoka Blue Alliance wamesema wataendelea na operesheni hizo kwa lengo la kusaidia serikali kufikia malengo iliyojiwekea.
Tumenasa mitego hii kutoka kwenye doria hiyo na tumeichukua kwa mantiki ya kuonesha kwamba hili swala halikubaliki. Halikubaliki kwa sababu ya uharibifu wa rasilimali za bahari.
Mitego ya wavuvi mbalimbali, tuliweza pia kukagua wavuvi ambao ama walikuwa na leseni au walikuwa hawana, na tukawapa elimu. Sambamba na kutoa elimu, tuliweza pia kukamata mitego aina mbalimbali yakiwemo malema ya waya 11.
Hii ni mara ya pili kwa operesheni hiyo kukamata mitego na zana haramu za uvuvi, huku taasisi ya Blue Alliance ikiendelea kuelimisha wananchi madhara ya zana haramu za uvuvi.
Na mara hii tuelekea huko mkoani Mwanza ambapo mdhibiti mkuu wa shule ya jiji la Mwanza Lucy Nyanda amewataka wazazi pamoja na walezi kushauriana na watoto wao watakaoanza kidato cha kwanza hapo Januari mwaka 2025. Ni baada ya serikali kuanza utekelezaji wa mtaala mpya ambao utakuwa na masomo 6 ya lazima, mbali na masomo mengine yenye chaguzi kadhaa yakiwemo masomo ya sayansi, muziki, ushoni, tehama, sanaa na lishe. Taarifa zaidi na Mabere Makubi kutoka huko mkoani Mwanza.
Nyanda ametoa ushauri huo wakati wa mahafali ya sita ya darasa la saba ya shule ya msingi na awali Cloud iliyopo Sawa ya Juu, kata ya Rwanima jijini Mwanza, ambapo jumla ya wanafunzi 54 wamehitimu na kupata ufaulu wa daraja A bora, matokeo ambayo yanawawezesha wanafunzi wote kuendelea na masomo ya sekondari.
Kwa mfano, mwanafunzi atakayechagua sanaa, kwenye sanaa kuna mambo mengi. Kwa hiyo atajikuta amejiajiri mwenyewe kwenye sanaa. Atakayechagua si mambo ya lishe na nini nini chakula, na yeye anaweza kuanzisha hata mgahawa, anaweza kuanzisha hoteli na anajua sasa mapishi, upangaji wa meza na nini, atajua. Atakayechagua kwenye mziki, sasa hivi mziki ni ajira. Atakayechagua michezo, michezo ni ajira. Kwa hiyo atasoma masomo yaliyoko hapo kwenye mawanda hayo ya michezo. Mwisho wa siku yeye mwenyewe atakuwa na skills.
Na umahiri ambao utamwezesha kujitegemea katika maisha yake. Lakini wakati wa kuingia kidato cha kwanza tutakuwa na mikondo miwili kwa mtaala huu. Tutakuwa na mkondo wa jumla ambao watasoma masomo hayo niliyoyataja, wataingia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na upande wa pili tutakuwa na mkondo wa amali ambapo wataenda kujifunza masomo ya ufundi stadi, na wao watajifunza pale kwa miaka 4. Kwa hiyo huyo wakati anasoma 4 huku na huyu naye anapiga 4. Baadaye akishafaulu wanafanya mitihani yao ya assessment, upimaji, wanaendelea. Kwa hiyo kuna ngazi za kuendelea kupanda. Kwa hiyo huyu ataenda 5 na 6, huyu huku ataenda pia kwenye vyuo vya ufundi vya level ya kati. Kwenye swala la masomo ya amali, mkondo wa amali, na washauri wazazi, mtoto atakapochaguliwa kwenda mkondo wa amali, wamwache asome mkondo wa amali, una manufaa makubwa sana kuliko hata mkondo wa jumla, kwa sababu huu mtaala unamfanya mtoto aweze kuingia kwenye uwanda wa kazi mapema.
Shule ya msingi na awali Cloud ambayo ilianzishwa miaka 10 iliyopita ikiwa na wanafunzi 6 na walimu 4 imeanza kusajili wanafunzi wa kike ambao wataanza kidato cha kwanza hapo mwakani. Zena Magori ndiye mkuu mtarajiwa wa shule hiyo ya sekondari.
Rai yangu kwa wazazi wote ni kuwaomba waniletee watoto wao wa kike waliomaliza darasa la saba ili niweze kuwalea. Ninaahidi nitawasimamia na kuhakikisha wanapata elimu bora, elimu stahiki, lakini pia watapata malezi bora ya kiroho, ya kitabia, ya kijamii na ya kimwili. Lakini vile vile watafundishwa na walimu mahiri kwa kuzingatia mtaala mpya wa elimu ambao unaenda kuanza rasmi kwa shule za sekondari mwaka kesho 2025.
Mkurugenzi wa shule za Cloud Victor Ketansi anajivunia rekodi ya kuwa miongoni mwa shule 10 bora za msingi jijini Mwanza mfululizo tangu kuanzishwa kwa shule hiyo.
Hivyo basi, ndugu mgeni rasmi, siku hii ya leo mwaka huu 2024 tunayo furaha sana kwamba shule yetu inatimiza miaka 10.
Safari ya kimasomo ya wanafunzi hao ilianza mwaka 2018.
We sat for our national examination and managed to score 54 A's. This made us to score the average mean of 279.2778 with a mean of A.
Baadhi ya wazazi pamoja na wanafunzi wamemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia kuhitimu salama masomo yao, huku mabegani mwao wakiwa wameubeba ufaulu kwa 100%.
Kwa kweli ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kumpigania mwanangu ambaye ndiye mtoto wangu wa mwisho kumaliza darasa la saba katika shule ya Cloud. Yaani nawashukuru sana walimu wa shule ya Cloud kwa kumpigania mwanangu mpaka kufikia siku ya leo. Ninajisikia furaha kama mzazi. Naomba Mungu ampiganie mwanangu, ndoto yake ni kuwa daktari na aweze kuwa daktari.
Najisikia furaha sana na ndoto yangu mimi ni kuwa daktari. Kwa malengo yangu ninatamani kuwa rais.
Mabere Makubi, Tumaini Habari, Mwanza.
Na mara hii tunaelekea huko makao makuu ya Kanisa Katoliki Ulimwenguni mjini Vatican, ambapo Baba Mtakatifu Francisco amekutana na washiriki wa mkutano wa kimataifa katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Lateran kinachojadili mustakabali wa teolojia na kualika wanateolojia kuendeleza mbinu bunifu na shirikishi ya teolojia inayojikita katika imani ili kuifanya kuwa muhimu katika jamii ya leo iliyogubikwa na itikadi na ubaguzi. Hii hapa ni ripoti zaidi.
Akizungumza kwenye hadhara ya washiriki wa kongamano la kimataifa la siku mbili lililofanyika katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Laterani Oktoba 9 hadi 10 kuhusu mustakabali wa teolojia, Baba Mtakatifu Francisco ametoa wito wa kuwepo kwa mbinu ya kitaalimungu na shirikishi ya kiteolojia ambayo inashughulikia magumu ya jamii ya kisasa huku ikiendelea kujikita mizizi katika imani.
Mkutano huo unaitwa Mustakabali wa Teolojia, Urithi na Mawazo, ambapo kongamano hilo limeandaliwa na Kanisa la Vatican kwa ajili ya utamaduni na elimu ya kuwaleta pamoja wanateolojia wapatao 500 kutoka mabara yote ili kutafakari jinsi ya kuifanya teolojia kuwa muhimu katika ulimwengu wa leo kama alivyotaka Papa Francis. Madhumuni ya mkutano huo ni kuwawezesha wanateolojia kutoka sehemu mbalimbali wenye mila na tamaduni tofauti kushiriki uzoefu na tafakari zao kwa mbinu ya kisinodi kwa jinsi ya kubadilisha urithi wa kiteolojia wa vizazi vilivyopita huku msimamo wa ubunifu kwa sasa. Katika hotuba yake, Baba Mtakatifu Francisco amesisitiza tena nafasi muhimu ya wanateolojia katika kanisa na jamii kwa ujumla, akifafanua teolojia na mwanga unaoangazia na kuufunua ulimwengu huku ukiendelea kutokuonekana. Baba Mtakatifu Francisco amehitimisha hotuba yake kwa kuwaalika wanateolojia kufanya nidhamu yao ipatikane kwa wote katika kuimarisha imani na elimu yao. Hivyo amewahimiza taasisi za kidini zifanye marekebisho ya wazi kwenye programu zao za masomo ili teolojia iweze kupatikana kwa watu wote. Selina Matuja, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo kutoka Vatican, basi inatupa wasaa kwenda mapumziko mafupi na tutarejea hivi punde. Ni kusihi endelea kubaki nasi. Na tayari kipenga kimelia ikiashiria ni wasaa wa taarifa za michezo na burudani. Tayari mwanamichezo wetu Aaron Mpanduka yuko hapa kutujuza kile ambacho kimejiri katika anga ya michezo na burudani. Kwako Aaron.
Mtazamaji, nikiamini mzima afya na kualika kwenye habari za michezo na burudani uweze kumakinika nami kuanzia mwanzo hadi tamati ya habari hizo za michezo. Tunaanza taarifa ifuatayo. Klabu ya soka ya Simba imeanza kampeni zake za kuhakikisha kwamba inaujaza uwanja kuelekea katika mchezo mwingine wa kimataifa wa hatua ya makundi ya shirikisho barani Afrika dhidi ya Sfaxien ambao utapigwa siku ya Jumapili ya wiki hii katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ahmed Ali ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa wekundu hawa Msimbazi Simba amesema kwamba kinachotakiwa kwa hivi sasa ni mashabiki kuijali timu yao kwa kuujaza uwanja kwa wingi, kwa maana kununua tiketi za kutosha na kuingia uwanjani ili kuanikiza katika mchezo huo kwa kuwashangilia wachezaji mwanzo hadi mwisho, kwani hiyo ndio silaha ya timu hiyo kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa na hata ile ya kitaifa.
Tunaamini kabisa shilingi 3,000 kila mwanasimba ana uwezo wa kumudu. Tunajua tunaweza kumudu shilingi 5,000, tunaweza kumudu shilingi 10,000, lakini shilingi 3,000 hii maalum tunaamini kabisa hakuna mwanasimba atabaki nyumbani. Mwanafunzi ambaye yuko likizo hivi sasa anamudu kabisa shilingi 5,000. Mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye ameshachukua bumu yake shilingi 3,000 wala haimpigi chenga. Mama ntilie, boda boda, kondakta, dereva bajaji, yeyote yule shilingi 3,000 anaimudu kabisa. Hivyo hakuna sababu yoyote mwanasimba ukashindwa kuja kuungana na wanasimba wenzio kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Simba Sports Club.
Na sasa twende katika mchezo wa judo ambako tunaambiwa kwamba rais wa chama cha judo hapa nchini Tanzania Zaidi Hamis amesema kwamba kitendo cha timu mbalimbali za klabu za judo kushiriki michuano ya kimataifa ngazi ya vilabu kimesaidia kuweka mwelekeo mzuri wa kupata timu bora ya taifa. Hamisi amesema kwamba michuano hiyo imetengeneza dira nzuri ya kupata timu bora ya taifa ambayo itapambania katika michuano mbalimbali ya kimataifa na kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Hivi karibuni kulikuwa kuna michuano ya klabu bingwa judo ambayo imefanyika katika viwanja vya Don Bosco hapa nchini Tanzania jijini Dar es Salaam, ambako ilianza siku ya Desemba 7 Na kumalizika wikendi iliyopita.
Washiriki ambao tuliwatarajia nchi nyingi wamekuja, wameshiriki kutoka nchi mbalimbali, vilabu vingi vimekuja. Kwa hiyo kwanza mwitikio umekuwa mkubwa na imetusaidia kama nchi. Kama kiongozi wa chama nimeona kuna market tumetoka Senegal mwezi huu katika mashindano ya Afrika. Tumeona wachezaji wetu ambao walicheza, wengine walipoteza. Sasa safari hii tumeweza kuleta watu kama Wakongo. Wakongo wameleta ushindani mkubwa mzuri tena sana. Kwa hiyo kwanza wameonyesha judo ile ya hali ya juu na wameleta challenge kubwa. Sawa, hawakuweza kushinda wao kuwa wa kwanza au wa pili, lakini wameonyesha aina tofauti ya judo hiyo ambayo ndio new judo ya sasa hivi inayochezwa. Kwa hiyo kiufundi kwanza tumeona wachezaji wetu wamejifunza kitu, na mimi binafsi kama rais nimeona kabisa kwamba tunaenda vizuri.
Na tukitoka kwenye judo tunakwenda katika mpira wa mikono ambako tunaambiwa kwamba timu ya taifa ya mpira wa mikono nayo imeendelea kusukwa kupitia michuano ya mpira wa mikono ya ufukweni, ambapo mwenyekiti wa kamisheni ya mpira wa mikono hapa nchini Tanzania amesema kwamba anaamini kabisa kwamba michuano hiyo ya ufukweni ya mpira wa mikono itaweza kusaidia kutengeneza timu bora ya under 17 ya mpira wa mikono ambayo itakwenda kushiriki michuano ya kimataifa ya kanda ya tano. Amesema kupitia michuano ya ufukweni ambayo imemalizika hivi punde ni kwamba italeta mwelekeo mzuri na itatengeneza kikosi kizuri cha timu ya taifa, lakini pia itasogeza mchezo huu wa mpira wa mikono kutoka sehemu moja hadi kwenda katika sehemu nyingine, hasa kwa upande wa anga la kimataifa.
Mashindano haya nimeona vijana wengi ni umri wa miaka 17, 18, 19. Lakini mashindano mwezi wa pili tuliyafanya alikuwa na watu miaka 25, 26, 27, ilikuwa ni senior. Ila hapo tumepata sana junior. Kwa hiyo naona lengo langu la mwakani kupata timu ya taifa iliyo bora zaidi, naona kama limefanikiwa kwa asilimia 49 mpaka sasa hivi. Kinachofuata sasa hivi ni mwezi wa pili kwenye mashindano ya qualify kule Zanzibar ya Qualifying Africa. Mashindano yale ndio kituo kikubwa zaidi kilichobakia tunachoanza nazo mwakani. Tafsiri ya kwanza mashindano makubwa mwakani mwezi wa pili, maana yake tutengeneza mashindano mengine baada ya yale ya Qualifying Africa. Kumbuka kwamba mashindano ya Qualifying Africa ndiyo yanayotengeneza mashindano timu, kupata timu ya kwenda kushiriki mashindano ya taifa Afrika kule nchini Tunisia mwezi wa 6, mwezi wa 7, Mungu akijalia. Wananchi wa Zanzibar kwanza wajiandae kupokea mashindano haya, pia wajiandae kupokea ugeni mkubwa sana wa nchi karibia 20.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndio nahitimisha habari za michezo na burudani kwa hivi sasa. Napiga pasi mrejesho kwake Eve Anthony Kazimoto kwa ajili ya kuhitimisha taarifa ya habari katika siku hii ya leo.
Na nikushukuru sana Aaron Mpanduka kwa mkusanyiko huu wa taarifa za michezo na burudani. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo, na hii ni kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Picha za satellite kwa mchana wa leo zimetuonyesha uwepo wa mawingu madogo yaliyoonekana katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria kuelekea maeneo ya magharibi mwa nchi. Na mifumo ya upepo inatuonyesha upepo kwa siku ya kesho unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa upande wa Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na mwambao wa pwani yetu ya Bahari ya Hindi. Japo upepo huo huo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa upande wa Ziwa Nyasa. Na viashiria vya mvua vinaonekana katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi pamoja na sehemu za upwani ya kaskazini. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kwa maeneo ya magharibi ikijumlisha na mkoa wa Rukwa kunatarajiwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache, huku maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini kukitarajiwa kuna hali ya ukavu kwa ujumla. Kwa usiku wa leo pia maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, hayo maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Kwa upande wa mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini, haya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla, na sehemu nyingine zote za nchi yetu zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada, tukutane tena hapo kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.
Da, mtazamaji, kutoka TMA kwa siku ya leo ndipo tunatamatisha Tumaini Habari. Ni kushukuru sana wewe kwa kutufuatilia vyema tangu pale tulipoanza Tumaini Habari, lakini bila kusahau wana habari wetu kutoka mikoa tofauti tofauti kuhakikisha Tumaini Habari na kufikia hapo ulipo.
Mimi ni Eve Anton Kazimoto, asante na alamsik.